Kutoka kanisani, lakini akitoka kanisani utasikia kwamba amebackslide. Kitu kama hicho. Kuna mambo kadhaa alizungumza nikaona yalichenga sana. Ilikuwa mambo ya kuchenga sana. Mtu akitoka kanisani, by the way, ni acha backslide.
Ni hiari yake.
Ya ni hali yake. Haleluya. Mtu anaweza toka na akaenda kushiriki popote ametaka. Haleluya.
Amen.
Wewe kama kile unapata hapa kinakuchenga, kikufanya ukae hapa. Usikae hapa kwa sababu ya mchungaji ni mzuri. Haleluya. Ukae hapa kwa sababu ya nini?
Kile unapokea
Unacholishwa ni chakula kilicho sawa.
kizuri.
So anasema kwenye mateso wafanye nini? Wahesabu ni furaha tupu.
Mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Mkiangukia katika majaribu mbali mbali. Nataka unielewe penye ninaenda tafadhali. Ona vile ndugu ameanza, anaandikia ndugu zake, maanake ni walio katika imani.
Imani.
Mkiangukia katika majaribu, mkiangukia katika majaribu, hesabuni kuwa ni manake ndani yako kuchae nini?
Mbalimbali. Mbalimbali. Furaha tupu. Furaha.
Furaha. Pasipatikane mahala pa kuweka kitu ingine. Iwe ni furaha imefanya nini?
Imejaa.
Imejaa na imefurika. Endelea usikie. So uelewa ametamka kuhusu majaribu, eh?
Basi mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Eh. So ni nini kilikuwa kinajaribiwa?
Imani.
Imani, kwa sababu walikuwa ni kwa sababu ya Injili. Haleluya.
Amen.
Saburi na iwe na kasi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Neno.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe tua kwa Mungu. Umeelewa? Unaona penye ameanzia? Penye ameanzia kwamba mnapopitia kwenye majaribu mhesabu nini?
Furaha.
Maanake ukipungukiwa na hekima utasema ni nani anakujaribu?
Ni Mungu.
Si utaanza kusema ni Mungu. But ukiwa na furaha kwenye majaribu, ukiwa na furaha katika persecution, katika yale mateso, utahesabu kuwa ni furaha katika Bwana. Lakini ukikosa hekima, manake ukikosa ufahamu kuhusu Mungu, ukikosa ufahamu katika neno lake, utapindua story. Mungu ameleta majaribu mengi sana. Hii injili hata kama ni injili, majaribu hata kama anatupima aone, alafu mwingine anasema anyway, bye, Mungu anatupitishia, anataka kutufukisha hatua nyingine. Anataka tukue zaidi. Tukipita kwa haya majaribu tutakuwa na level ya juu sana. So Mungu anatupitishia. Ukikosa hekima, omba hekima ili usianze kuwekea Mungu mahali hayuko. Usimpake matope, usimpatie wasifu sio wake. So ukiona mtu anaropoka ropoka hana nini? Hana nini?
Hana hekima.
Hana hekima. Hana hekima. Ukiona umeenda kwa mchungaji akakwambia wewe ni mgonjwa. Nimemulika kwa umbali sana na naona Roho akijaribu kunifunulia kwamba kuna namna ambavyo Mungu amefanya kitendo hiki kwako kwa sababu wewe kuna namna umekaa mbali na Mungu. Ni kweli. Nasema kweli pastor, kanisani hata nimekaa bila kuenda. Ya.
Misha nitendeke.
Nimewahi kutendekea?
Kiwa kwa dini.
Unasikia? So Mungu anapewa asili sio yake kwamba ni yeye amefanya nini?
Jaribu.
Anakutaabisha bwana. Yaani ukitoka kanisani uchi kanisani Mungu anakutaabisha mpaka urudi wapi?
Kanisani.
Mungu akitaka kukuinua anafanyaje?
Na kujaribu.
Anakujaribu ama anakupika katika hali fulani ili kwamba utakaposhinda hiyo ufanye nini?
Unapata pengine hao ndio wanatamka hiyo matamshi kufuata.
Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe tua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. So Mungu anapatiana kwa wote kwa ukarimu.
Ukarimu.
Yeye hakemei, manake hakemei manake kwamba hatafuti yaani hawezi akafanya mambo, hawezi akakupika na ugonjwa ndio afanye kitu kwako ama akujaribu sijui na nini, yeye afanye vitu kama hizo.
Makosa.
So anasema kwamba hiyo 5 tu, hiyo 5, wacha tusome namba 12. Verse 12 inasema heri mtu astahimilie majaribu kwa sababu akiisha Kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Haleluya! Mtu akifanya nini? Heri mtu astahimilie majaribu. So kustahimili majaribu, maanake majaribu yakija, kushinda majaribu ni utakapokuwa kwamba umetoka kwenye jaribu pasipo kumlaumu Mungu. Magonjwa yakija kwa nyumba, ukajikuta tu unasema kwamba hii naona kama Mungu ameruhusu. Wewe umesha fail. Mtu amekufa, hao watu sijui nitapostiko somo moja mpaka itabidi nipostiko somo kidogo. Sasa walikuwa wanasema anayekupenda pendana naye, asiyekupenda.
Tena na yeye. Tena
Achana naye.
Hiyo mambo ya ajabu sana, lakini si ya karakta ya Baba.
ambaye si
Haleluya! Wapendeni wanao waudhi, wapendeni, waombeni hata adui zenu.
waudhi.
Mtu amekufa, yaani wewe kabisa tuna akili nzuri, Bwana tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi, so akakuua. Kwani tunafanyanga vitu vya ajabu ajabu? So Mungu akikupenda sana anafanyaje?
Amechagua njia.
Alafu isitoshe anayeambiwa amekufa na ajali, amekufa kifo kibaya kabisa, so Mungu akaruhusu.
Eh, ati anajua anakufa mapema ndio asichange akakuwa mbaya.
Wana wa Mungu, si tuko hapa? Mtu akifa apaki tu amefanya nini?
Amekufa.
Kama wewe ni hapa alafu wewe ni mmoja, mtu akifa unaandika hapo rest in peace.
Rest in peace.
Rest in peace. Yani watu mtu akipost tu hapo ina R
IPD.
R I P.
I, yani sasa hiyo ndio shortcut. Hata rest in peace mtu akikuuliza maana yake,
Eh, lale kwa amani.
Apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani.
tulikupenda lakini Mungu alikupenda.
Zaidi.
Zaidi.
Yeye akikupenda zaidi anafanyaje?
Nakuwa.
Anakuua.
Anakutoa. Anakutoa.
Hiyo ni character nzuri.
Hapana.
Yaani
Fought.
Kwa hivyo hakufai upendo zaidi.
so ni wasi kusimama na kusema mimi sitaki Mungu anipende sana.
Eh, fai.
That you fought a very good fight. Ilikuwa ni Tito 5.
Alafu wengine wananishangaza jameni. Mtu alikufa last year. Leo hii unasema kwamba yani bado tunakupenda sana.
You are being remembered by
Kaburi linaundwa, vitu vinafanywa, yani mnafanya vitu vya ajabu. You spend more, yani expenses kubwa. Nani kama ulionako kaburi la Kalembendile lilikuwa na stairs. Mpaka nilichukua hiyo picha kwa Facebook, iko kwa simu. Ni stairs kutoka ndani. Stairs. Stairs na tiles.
Hata sanduku ya Biwott ilikuwa ya 80 million.
Nimekuwa nikiuliza mtu huyu, hiyo pesa simu wale wamebaki siwatumie mahitaji yao. Huyu mtu hata ukaomba, hata ukamsifu, hata ukafanyaje, hakusikii. Hana lolote, unafanya tu kazi bure.
Tukasikia mwingine
Hata aliimba hata hadi waimba.
wenyewe wamekufa hospitali kwa sababu walikosa mtu wa kuja kuwalipia pesa ya kutibiwa. Yet amezikwa na suti, sharpshooter, sanduku ya nguvu.
Yeah. Wakati alihitaji pesa alipiwe, apate matibabu, amchapeleka. Wakati amekufa ndio mnaleta kununua suti, sanduku la bei. Watu bana, akili ziliendanga wapi?
Una haya gari ya kupeleka.
Akili zilipotelea wapi? Ndio sababu Waislamu hata wako tu peta, mtu kakufa kachomwa, wanachoma mara moja eh?
Eh,
Chome.
Wanazika hiyo siku.
Nani wanachomanga? Wahindi?
Wahindi ndio huwa wanachoma.
Sasa Muhindi anakuliko na akili. Muhindi akichoma anamaanishaje?
Haya ni hana faida tena.
Sawa sana
Nyinyi mnataka kushinda hapo tu mkiombolesanga, mkiweka masifa, sijui yani mtu ni wa last year bado unaleta picha yake pale, unasema bwana bado kwa tu moyoni bado na kuwasanga tu.
WhatsApp group.
Kweli uko unawasanga tu.
Yeah.
Unamlimbukizia sifa na hayuko.
We love you.
Wewe kama ni mwana wa Mungu, acha vitu vya RIP. Rest in peace. Sijui tulikupenda. Wewe sema tu kwamba nani amefanyaje?
Love you.
Amekufa.
Na mtu mmoja alisema rest in peace ya watu wamekufa, ni ya watu wenye wako ndani ya Yesu.
Ah!
Atuache.
Ni kweli!
Ndani ya Yesu.
Rest in peace.
Ni sisi ambao tuko ndani ya Yesu, tuko katika utulivu, tunaburudika ndani ya Kristo. Kristo anasemaje? Njooni kwangu mliolemewa na mizigo, maana ndani yake ndio kuna utulivu. Rest, come and rest. Lakini leo ni vice versa, walioondoka mwilini ndio rest in peace. Rest in peace, kumbe jamaa hakuokoka, hana Yesu ndani yake. So rest in peace wapi? Kapotea. Haleluya. Wakati mwingine tunafaa tukomae bwana. Kuna vitu zingine si lazima utiki pale. Wewe pita tu ukiendanga. Facebook imejaa vituko vya ajabu sana. Angalianga na wewe unacheka tu. So haya yote Yakobo alinena kwa sababu kanisa lilipokuwa linapitia wakati mgumu. Yakobo alizungumza haya mambo ya mtu ajaribiwapo nini na nini. Wacha kusema Mungu ndiye anakujaribu. Maandiko si anasema kwamba mtu ajaribiwapo ni tamaa kutoka ndani yake. So kanisa lilikuwa katika persecution, so alikuwa anatia moyo kwa kanisa. Haleluya. Na unaelewa vile mitume wanatia moyo kanisa. Leo hii ukitiwa moyo unaambiwaje? Vumilia tu, kazi utapata. Ni pesa tu utapata. Au yani siku hizi tumepatilisha, badala ya kutiwa moyo kwa mambo ya kuendelea katika mambo ya Mungu, leo hii tunatiana moyo katika mambo ya wapi? Ya mwilini. Yakobo anawatia moyo katika wasifu wa nani? Ili wanapoomba wasiwe na shaka wapi? Kwa baba yao. Haleluya. So walikuwa wanaona ni Mungu anawajaribu. Ndio Yakobo anawaambia mtu ajaribiwapo asiseme ni nani? Ni Mungu anamjaribu. Siko hapo mbele namba 1. Ni namba 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Unaelewa? So manake watu walipokuwa wanapitia persecution, wanapitia dhiki, majaribu ni yamekuwa zaidi. Watu walikuwa wanalia wakisemaje? Wanapitishiwa na nani?
Na Mungu.
So Yakobo anawaambia unapojaribiwa wacha kusema ni nani?
Mungu.
Maana unaposema ni Mungu anakujaribu, hautapokea chochote kwake. Yeye atatoa, lakini wewe hautapokea kwa sababu una mashaka kwake, una sita sita. Maanake hauamini katika kazi timilifu aliyoifanya Mungu katika Kristo Yesu. Kazi ambayo Mungu amefanya katika Kristo Yesu ni kazi kamilifu, haina makosa. Haleluya. So waliona majaribu yale yalikuwa yanatoka kwa Mungu. Hii persecution ilikuwa ni kwa ajili ya Injili. Haleluya. Walikuwa wanapokea persecution kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya Injili. So neno la Mungu anaposema Mungu ajaribiwi na kuna mahali alisema hawezi jaribiwa na maovu, tulisoma wapi?
Iko hapo tu
Hapo 30. Mtu ajaribiwa hapo asema anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Haleluya. Hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu.
Amjaribu mtu.
So hawezi kujaribiwa na maovu, maana yake Mungu hawezi hata kufikiri uovu wowote ndani ya mtu. Anaposema amesemaje? Amesemaje hapo? Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
Mao
Mungu hawezi kujaribiwa na nini? Na maovu.
ama
Maana yake nini? Mungu hawezi hata kufikiri uovu wowote ndani ya mtu. Yaani hana hiyo time ya kufikiri uovu wowote ndani ya mtu. Kwa lugha nyingine niseme hivi, dhambi haitokani na Mungu. Haleluya. Dhambi, tunajua watu wengine, watu wanapojaribiwa wanasemaje? Hata nimefanya hii. Maana kama Mungu amekujaribu akasababisha ukatenda dhambi, unamaanisha nani? Chanzo cha hiyo dhambi ni nani?
Mungu.
So anaposema hawezi kujaribiwa na maovu, manake hawezi hata kufikiri maovu. Mungu hawezi hata kufikiri uovu ndani ya mtu. Mungu hawezi hata kufikiri uovu wowote ndani ya mtu.
Mungu hawezi kufikiri uovu. Kwa lugha nyingine, dhambi haitokani na Mungu. Kama wewe umejaribu limekuja ukakosa, yani ukakuta umekosea, wacha kusema ni Mungu kasababisha ukakosea. Maana kama ni yeye amekujaribu, yeye ndiye amesababisha ukafanya nini? Ukakosea. So yeye anajitoa pale kwamba wewe kama umejikuta ukakosea, usimlaumu, ni yeye. Haleluya. So mtu apitiapo shida asiseme ni nani? Ni Mungu. Kila mtu duniani anajitoa katika majaribu. Kila mtu duniani anajitoa katika majaribu. Na tamaa ni sehemu ya mtu, ni umiliki wa mtu. Hapo mbele anasemaje? Hapo mbele anasema hivi, namba 14. Lakini kila mtu ajaribiwapo, lakini kila mtu ucharibiwa na tamaa yake mwenyewe. Kila mtu ucharibiwa na nini? So tamaa ni sehemu ya umiliki wa nani? Wa mtu. Iko wapi? Ndani ya mtu. Kila mtu duniani anajitoa katika majaribu, maana tamaa ni sehemu ya mtu au umiliki wa mtu. Tamaa ni kitu kilicho negative, si positive. Katika muktadha huu, tamaa anayezungumzia ni negative, maanake haileti cha Mungu, haileti cha Mungu, inaleta cha mwanadamu, Inaleta cha kuangamiza, ni negative. So kitu kilicho katazwa, maanake hiyo tamaa haistahili ipate nafasi ndani yako wala itende kazi ndani yako. Jaribu halianzi na Mungu, bali linaanza ndani ya mtu. Haleluya! Jaribu, unaweza andika hiyo. Jaribu halianzi na Mungu, bali linaanza ndani ya mtu. Jaribu halianzi na Mungu, bali linaanza ndani ya mtu. Jaribu halianzi na Mungu, jaribu halianzi na Mungu, bali linaanza ndani ya mtu. So jaribu halianzi na nini? Linaanza ndani ya, alafu linapoanza ndani ya mtu, kazi ya Mungu ni kufanyaje? Ni kufungua mlango, ni kutengeneza mlango wa wewe kufanya nini? Kutoka katika lile jaribu. Yeye anakuja kukuokoa, so atakutengenezea njia ya wewe kufanya nini? Kutoka katika jaribu. Wewe utaingia jaribuni, lakini Mungu atatengeneza njia ya wewe kufanyaje? Kutoka katika, yani atakufungulia mlango, atakusaidia wewe kutoka katika jaribu hilo. So kama kila kitu ama kama unapopitia majaribu unaona ni Mungu, swali, kwa nini uombe? Kama unapopitia majaribu ama jaribu unasema ni Mungu, kwa nini ufanye nini? Uombe. Si ni swali? Maana kama Mungu ndiye anakujaribu, so kwa nini unaomba aondoe? Kwa nini unaomba unasema kwamba majaribu yaondoke na ni Mungu ameruhusu yakuje? So nafaa uache yakae mpaka wakati atasema lazima imetosha. Haleluya. So kama ni Mungu, majaribu yanatoka kwa Mungu, kwa nini uombe? Na ukiomba utasema mapenzi yako yatimizwe, which is wrong. Kama unasema majaribu yanatoka kwa Mungu, kwa nini uombe? Maana hata utakapoomba utasema mwisho wa maombi utasemaje? Mapenzi yako yafanye nini? Mapenzi yako yatimizwe, ambayo sio sawa, sio sawa. Maana siyo yeye aliyekujaribu. So kama utaomba mwisho wa maombi useme kwamba mapenzi yako yatimizwe, unamaanishaje? Naweza kuwa nimeomba haya majaribu yaondoke, lakini ni mapenzi ya Mungu haya majaribu yaendelee kukaa ndani yangu. So Mungu, ni mapenzi yako yatimie. Kama utataka kuondoa sawa, kama hutaki kuondoa, unataka niendelee kukaa kaa katika hii hali pia ni sawa. So anyway, mwana wa Mungu anapoomba huwa amalizii kwa maombi akisema mapenzi yako yafanye nini? Ukimaliza kwa maombi yako hivyo ina maana kwamba una shaka ndani yako. Una shaka either hujaomba vizuri, either kuna namna ambavyo hujafikisha viekezo fulani, ndio unasema Mungu tu wacha tu ni mapenzi yako yatimia hapo, maana kunawezekana hata kuomba kwangu si kusudi.
Umekata tamaa.
Yani kama umekata tamaa, unawezaje kuombea mgonjwa ambaye ako hali mahututi, alafu unamalizia Mungu unasema na mapenzi yako yatimie. So ukisema mapenzi yako yatendeke ama yatimizwe na mmeombea mgonjwa, so wakati atakufa mtasemaje? Haikuwa mapenzi ya Mungu kufanya nini?
Aishi.
Aishi. Sasa amefanyaje?
Mua.
Amemuua. So si sawa kusemaje mapenzi yako yafanye nini? Mwana wa Mungu amalizi maombi hivyo tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na pia ukiomba mfano kama ni Mungu amekupa magonjwa kukunyenyekesha, basi haufai kuomba magonjwa kuondoka, maana itakuwa kinyume chake. Haleluya! Kama ni Mungu amekupa magonjwa kwa ajili ya, si wengine wakigonjeka wanaambiwaje? Mungu anakunyenyekesha. Si ni kweli? Mtu ana, for example, acha tuseme kuna pastor fulani, mlikuwa mnasema maybe pastor fulani mlikuwa mnasema kwamba huyu pastor ana kiburi sana. Huyu pastor ana kiburi sana. Alafu mnasikia ni mgonjwa. Alafu mnaanza kusemaje? Ya, Mungu ndiye amempa haya magonjwa ili amnyenyekeshe kiburi chake. Kweli? Kweli. Nani amekuwa akikuja kanisani vile anataka? Sasa leo hii Mungu amempa magonjwa ili kumnyenyekesha ili arudi katika hali nzuri. Kama ni Mungu amekupa magonjwa, kwa nini uombe yaondoke? So tunapokuwa tukikuombea, tunafaa tuombeaje? Kama ni Mungu amekupa magonjwa kukunyenyekesha, tukija kuomba tunafaa tuombe aje?
Aongeze ndio unyenyekee kabisa.
Mungu aongeze maombi ili na wewe uendelee kunyenyekea kabisa. Haleluya.
Ama asikutolee saa hiyo ndio upateko discipline. Ukaekae nayo.
Mungu akupitishie discipline. So maanake Mungu si yeye anayefanya nini? Anayetoa magonjwa kwa watu. So unapomwendea Mungu ujue kwamba kilicho kiofu hakitokani na nani? Nimesema hakitokani na nani? So haya ni mambo tu ya kichinga, mtu kusema kwamba Mungu anamnyenyekesha kupitia magonjwa, Mungu amekuondolea vitu fulani, na yule mtoto wake amekufa asemeje?
Takata ikiwa na 45, ile ingine amekata na 50.
Oh, wengine wanasema, huwa wanasema hivi, mama mjamzito, alafu mtoto akifa wanasemaje? Yaani Mungu ameona afadhali mtoto aende lakini mama asurvive kwa sababu atasaa watoto.